Ongezeko la manabii wamekuja kunyang'anya washirika wa watumishi wa Mungu kama nyinyi ambao mnatoa mafundisho ya kawaida.
Wewe boresha huduma yako, watu watakuja. Kama hujaboresha wewe mwenyewe unasinzia pale, unaongea kama afisa mtendaji. In fact of course, nani anakuja? Watu wanataka injili, moto unawaka. Waache waende. Hawajaja kutunyang'anya wala nini. Kwa hiyo unawapeleka wapi? Lengo safari ya kwenda mbinguni, unawapeleka kwa Mungu mbinguni. Wewe wa kwako umewatoa wapi wanao? Wao mali ya Mungu, wanaamua kwenda wanakotaka wenyewe. Waende waende. Ndio maana mimi nilisema wakati fulani unaenda tuition watu wakanilalamikia. Mimi kwa nawaruhusu kwenye ibada zangu. Hapa tunakwenda haraka haraka, injili ya pole pole hapa. Tokeni hapa mwende tuition, injili ya vimbunga moto, kimbunga moto, bulldozer. Hapa kuna masharti kule unaomba mwenyewe. Unajiachia mpaka unalia ujue. Nenda kalie kule. Ukilia hivyo ovyo barabarani watu wanakukamata na wewe una machozi. Kalilie kule. Hapa wakati tunahubiri unalala. Unasinzia. Nenda kaamshwe kule kwa nguvu. Kwa hiyo hakuna mtu wa mtu kwamba wanatunyang'anya, huo ni wivu tu na mawazo mabaya. Kwani anaenda wapi? Si Mkristo bado? Unamnyang'anya unampeleka wapi? Mwanao umemzaa na wewe umemkuta. Hayo ndio maneno ya kugombana bila sababu. Ni watu wa tabia za mwilini huyu. Hiyo ni roho ya tabia za mwilini. Paulo anaiandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Mkiona kwenu kuna faraka, nyinyi si watu wa tabia za mwilini. Sio Wakristo, hivyo ni vijiwe hivi. Ukiona hata kanisani watu wanagombana, si kwa wanagombana wote hawa watu wa tabia za mwilini. Watu wa vijiwe. Kanisani wanagombania nini? Tunaona na wewe masaa mawili tu hapo unagombana kweli? Unagombana na conductor, utateremka kituo kijacho na akili wewe. Kituo kijacho unateremka, conductor unalala naye. Kama unagombana kanisani, unaleta ugomvi na chuki kanisani, nyumbani unaishije? Mtu namna hiyo hatari sana ujue. Hata mke wake anatabu naye, hata mume wake anatabu naye sana. Anayegombana ananiona pale mbele masaa mawili. Huyo haji kwenye ibada, huyo anakuja kwenye kijiwe, pengine anafuata demu wake hapo basi. Hapo kwenye ibada. Tunagombana sisi wenyewe, sisi watu wa tabia za mwilini. Paulo aliandika hiyo. Mtu akienda kanisa lolote anaotaka mwache aende. Kwani anapelekwa wapi? Anapelekwa kwa Mungu. Huwezi kufanya kanisa hapa sisi Tanzania liwe kanisa moja tu, haiwezekani. Makanisa ni kama magari. Yaani Tanzania nzima una gari lako tu limeandikwa Hananja coach peke yako napakia watu, utaweza? Wacha wapande tu. Magari mengine wanayotaka wenyewe. Cha msingi wasimwache Mungu basi.
Lakini kitu gani ambacho kinachangia ama kinapelekea watu kupenda miujiza zaidi kuliko neno la Mungu?
Hakuna mtu asiyependa maisha mazuri. Maisha mazuri ni muhimu bwana. Mtu anaumwa, mtu ana mateso. Kwa anachotaka kwanza hali yake ya maisha hata ya kimwili. Akae vizuri. Na leo hii hatusiwalaumu, lakini tunahitaji tuwafundishe kwanza neno la Mungu. Maana neno linavuta muujiza, sio muujiza unavuta neno. Matarajio ya mwanadamu siku zote kutendewa mema ujue. Ndio maana hata kwenye ndoa kuna magomvi, kila mtu anataka atendewe mema. Kwa hiyo yale mawazo ya kutendewa mema sio mbaya, ule ndio mtaji wa kwanza. Sio wanakuja, wakija tunawafundisha na neno. Tuwaambie neno linavuta muujiza, sio muujiza unavuta neno. Neno kwanza. Mungu haangalii muujiza, anaangalia neno. Anasema kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, naliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo sio mbaya kuwaza maisha mazuri. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Yaani unawaza maisha mabaya, uamke asubuhi unasema naomba nikafungwe, naomba ninyongwe. Watoto wanakushangaa ujue. Lazima ujiwazie mema kwanza. Kwa hiyo wanapokuja kujiwazia mema tunawakutanisha na Mungu. Hata watu wengi kina Bartimayo walimwendea Yesu akumwambia, walitaka muujiza kwanza. Naomba nipone, sio hela. Kwanza apone upofu wake na hela zapatikana. Sasa wewe umelala kitandani unaumwa, hela utazipata wapi? Kwanza upone. Watu wanahitaji maisha mazuri na Mungu ni Mungu wa kunena mema. Ndio maana tunapokea muujiza. Wakati mwingine inatokea kweli mtu anapona, maisha yanaendelea. Wala tusiwalaumu. Muujiza na neno viambatane. Yesu ni Yesu wa muujiza. Palipo Yesu yote yanawezekana. Lazima palipo Yesu na muujiza uonekane. Tusilani tu muujiza, ila tuwaambie watu sio muujiza kwanza, neno kwanza. Neno linavuta muujiza. Na hakuna mahali ambapo Yesu aliwalaumu watu wakufuata muujiza tu. Mahali pachache sana alisema mnanitafuta kwa sababu mlikula mkashiba. Wakamuta nini? Wakamuta rabi. Kwa hiyo watu wasiangalie sana muujiza sana, lakini neno, lakini muujiza ni muhimu pia kwenye mabadiliko ya maisha yao. Injili ikutane na shida zao. Injili sio kutana na shida zao, sio injili hiyo. Hiyo ni klabu tu ya kawaida tu inayosimulia babu simulia tu. Ni klabu ya kawaida kama Alfred Laulela. Injili ikutane na shida za watu, hiyo ndio injili. Injili na maombi. Injili itatue changamoto za maisha. Watu wana changamoto. Kwa hiyo miujiza ni muhimu sana, lakini ndani ya muujiza Mungu awepo. Neno kwanza, muujiza baadaye. Kwa sababu miujiza itapita, mambo yote yatapita, neno litasimama.
Tuzungumzie kuhusu chuki, kwamba wachungaji nao, hivi kuna desturi ya wachungaji kuchukiana?
Ni wanadamu.
Hata wanafunzi walichukiana wakagombana. Katika Marko sura ya 9 ukisoma utaona pale Yesu aliwauliza, mnabishiana nini? Ni nani aliye mkubwa? Huyo ndio mwanadamu. Mwanadamu ni binafsi. Kama hajakutana na uwepo wa Mungu, mwanadamu ni binafsi sana. Mwanadamu amezaliwa na dhambi. Yeye ni mtu wa chuki. Dhambi ni sehemu yake ya maisha ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuchukiana bado ni wanadamu mpaka wapone, wapate ukombozi wa fikra kwamba sisi kitambulisho chetu sio misalaba, sio makanisa, sio picha za watu. Kitambulisho chetu sisi ni kupendana. Yesu anasema mkipendana, watu watakapowatazama watasema hawa ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo wachungaji ni wanadamu wakati mwingine, hata wanafunzi waligombana, wakagombania ukubwa. Yesu anajua. Ndio maana Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwenye Yohana 17:17 Yesu aliona wanahitaji utakaso hao. Wanachuki, waliomba moto ushuke, waunguze wanafunzi watu kule Samaria. Bado katika ubinadamu unabaki. Ndio maana sisi tukibatizwa anasema Adamu wa kale azikwe. Unataka kumuona mwanadamu bado anatembea na Adamu wa kale, mkwaze ndio utamjua. Atasema haleluya mpendwa, glory to God, kamwibie lake pale. Adamu wa kale utamuona, atarusha ngumi sasa ile atatupa maiki ya kuhubiri. Kwa hiyo ndio mwanadamu. Mwanadamu siku zote anahitaji toba. Na wachungaji wajue kwamba chuki bado ipo, hatuachi mbali. Na tuna chuki kweli wakati mwingine. Hata makanisani watu wanaacha kazi mapema kwa ajili ya chuki. Mtu anakuchukia bila sababu, huyo anahitaji mchakato wa utakaso. Kuokoka ni kama kununua shati dukani. Kutakasa ni kufua. Anahitaji kufuliwa kila wakati. Anachafuka kila wakati. Paulo anaandika kwenye Kolosai 1:13, ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha. Huyo hajahama. Kuna kuokoka, kuna kuhama. Hajahama kwenye tabia. Ukitaka watu wapone pale jangwani na mafuriko, usiwaokoe tu, wahamishe wapeleke Mabwepande. Ukiwaacha pale mafuriko yanawazoa. Kuna watu wana chuki, hiyo ni roho ya mwanadamu. Ni wivu, wivu unatengeneza chuki. Anaandika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 6. Paulo anasema hao baba zetu walimchukia Yusufu. Anaandika Mwanzo sura ya 30 mstari wa 1. Anaandika huyo Raheli akamchukia Lea kwa ajili ya watoto. Roho ya chuki, roho ya wivu, kwamba nataka niwe mimi tu. Ndio chanzo cha chuki. Wanachukiana, anataka watu waende kanisani kwake, karama fulani awe na yeye. Hata mtu hapa unapozungumza anakuchukia mwingine, wivu. Anasema una anajivuna, ameshika mistari, anataka karama awe na yeye. Kwa hiyo hapa tunapambana sio na wachungaji na chuki yao. Hatupambani na wivu wao, tunapambana na roho, sio wale watu. Ndio maana Yusufu aliwaambia ndugu zake msigombane njiani. Aliombea roho ya mafarakano ya magomvi. Mtu wa magomvi huchochea hasira. Mithali sura ya 15 mstari wa 18. Aliwaambia ndugu zake Yusufu msigombane njiani. Hakugombana na wao, aligombana na roho iliyomo ndani yao, malezi yao, wokovu wenyewe pengine bado, ila anafanya huduma bado, mtu yule yule wa kale bado yupo, ujue hajabadilika, ila amesimama mbele madhabahuni. Ni mtu yule yule, na hatujui historia yake, kaokoka wapi, amekutana na Mungu wapi, amepelekwa chuo tu. Ni mtu yule yule, ndani yake hakuna Mungu. Ukiwa na Mungu hakuna chuki ujue. Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji, Biblia imeandika. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu hayupo ndani yao. Shida hakuna Mungu. Tukiwa na Mungu hatuchukiani. Tutapendana, utakasirika lakini utendi dhambi, jua lisichwe. Efeso sura ya 6 mstari wa 26. Iweni na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na kuwa na uchungu ndani yenu. Lakini utakuta askofu ana kisasi, ana chuki. Huyo tatizo Mungu hayumo. Sio ile chuki. Sisi hata vijana wa madawa za kulevya hatuhangaiki nao kwa ajili ya heroin wala cocaine wala mandrax wala nini wala bangi. Tunahangaika nao nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu ikiwemo ndani, hakuna bangi, hakuna nini, ataona ubaya. Neno lako ni taa. Ukiona askofu au mchungaji anachukia watu, hana Mungu. Amewekwa pale mbele uko kazini kama kibarua cha kubeba zege au mgonga kokoto. Nafasi ya Mungu haipo. Nafasi ya Mungu ikiwepo hatuchukiani. Tunawaziana mema, tunatakiana mema. Maana hata sala ya Bwana tutaisema tu kama Kasuku, Baba yetu uliye mbinguni, utusamee kama sisi tunavyowasamee wengine. Kama nafasi ya Mungu ipo, ukisikia neno hilo unapata kujuta, sijawasamee watu. Kwa hiyo ukiona kuna chuki katikati yetu, ukabila, nafasi ya Mungu haipo. Chuki tu, hakuna nafasi ya Mungu. Shida kubwa, nafasi ya Mungu haipo.
Chuki zikiendelea tutafika kweli?
Hatufiki. Chanzo ya makanisa mengi kufa Mashariki ya Kati kwa ajili ya chuki. Na makanisa atakufa. Sasa mahali popote penye chuki Mungu awabariki. Kasome Zaburi ya 133. Tazama ilivyo vema ule mstari wa 3. Ndugu kuishi pamoja, ndipo Bwana ataamuru baraka. Penye chuki popote pana uchungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu ule unatengeneza mauti. Hatuwezi kuendelea kwenye kanisa. Siku zote tutakuwa na migogoro.
Halafu Mungu hasemi na sisi. Ukiwa na chuki Mungu hasemi na wewe. Hatupati message, ndio maana watu wanaondoka kwenye makanisa. Nasimama mbele madhabahuni nina chuki. Hakuna ujumbe. Hata ukihubiri watu wanasema anamsema mwenziwe. Leo mwenziwe angekuwepo hapa anamsema mwenziwe. Shetani ndo anaotafsiria hiyo message kwa sababu kuna chuki. Roho wa Mungu hayupo. Yaani makanisa yote ambayo kuna chuki watu wanajazana, watu wanakwenda kwenye ibada. Mikutano yote hakuna chuki. Makanisa yenye chuki watu wanaondoka. Wanakutazama wewe pale mbele unamchukia mwenzio, unawashirikisha meza ya Bwana. Wewe unashirikisha uchawi tu, mshirikina tu wewe, unaona? Kama vile unapa kikombe cha babu cha uchawi wewe, mshirikina tu, hamna meza ya Bwana wala nini hapo. Kwa hiyo watu wanakujua una chuki na mwenzio, una chuki na mchungaji mwenzio. Unawadanganya tu, unatengeneza utapeli. Kwa hiyo wewe ukisikiliza uongo mtumishi na waumini wako wanakuwa waongo, ukitengeneza chuki unashusha roho ya chuki. Roho ya kiongozi ndio inashuka kwa waongozwa. Makanisa yote yenye chuki unakuta na yule waumini nao wana chuki, wazee wa kanisa wana chuki na mtu fulani, askofu mwenye chuki na wachungaji wake wote wanachukiana. Wote hawatakiani mema. Chuki ni roho. Hatugombani nao viongozi, tunagombana na roho yao ya chuki. Na hiyo kwa nini? Huyo mtu hana nafasi ya Mungu, sio nafasi yake. Sio kila mtu anasomea theolojia wa kupanda madhabahuni. Wengine wakisimamia mashamba. Wenye chuki wangekuwa walinzi kwenye makanisa ujue. Tungewapeleka kwenye mgambo wa walinzi mlangoni, wapambane, wasukumane.